Dozen Selection.
E bana, ukimtazama Ben Pol vile ambavyo anafanya muziki wake siku hizi ni kama anajisikilizia sana yani. Ben ni kama muziki wa ushindani hawezi tena, anafanya muziki for fun tu, au usharidhika mzee wangu?
Katika ushindani hapo hapo katika ushindani, mojawapo ya njia ya kushinda ni kujitofautisha. Mojawapo ya factor moja ya kushinda kwenye ushindani ni kujitofautisha, lakini pia vile vile lazima uangalie unashinda katika ushindi gani. Unashinda ushindi wa kucheza kwenye club kwa kipindi cha mwezi, miezi miwili, au unashinda ushindi wa kuwepo kwenye hicho kitu unachokifanya kwa muda mrefu zaidi. Wimbo wangu wa nyumbani, matarajio yangu na matumaini yangu kwamba kila misimu watu watakaokuwa wanasafiri watasikiliza.
Okay.
Iwe ya mapiano imepita, iwe imekuja trend nyingine ya muziki, zilikuwepo hata kwaito zilikuwepo, zikabeng sana nini nani yale hamba nawe si manini kibao, watu kacheza kwenye magraduation kwa nini, yakaja makwaito ya Kiswahili watu wakayapiga sana kwa, lakini nani amebaki ndo swali. Mimi hapa focus yangu katika ushindi naotaka, ushindi wangu naotaka mimi sio ushindi wa kuingia kwenye playlist za kila weekend kwa kipindi cha mwezi, miezi miwili. Mimi ushindi wangu ni kuweza kuwepo. Sasa hivi ni mwaka wa 13 nafanya interview na Dozen Selection.
Yeah.
Dozen Selection ni platform ambayo ina access na wasanii wakubwa wote Tanzania.
Yeah.
Lakini kusema ngoja tufanye interview na Ben Pol leo hii mwaka wangu wa 13 kwenye muziki, hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha huo pia ni ushindi, kwa sababu sio watu wote ambao nilianza nao sasa hivi Dozen Selection inaweza kutaka story yao, kwa sababu najua mko fair na nini na nini, lakini pia si lazima uangalie nani ambaye unaweza ukazungumza naye ikawa interesting ama kitu, you know what I mean.
Yeah. Yes, nakuelewa.
Kwa hiyo mimi ushindi ni pamoja na hii, pamoja na kuwa kupata nafasi leo hii kwenye karia yangu miaka 13 baadaye natafuta na Dozen Selection kwa ajili ya interview hiyo, kwangu ni ushindi tosha. Lakini tofauti na hapo, ikiwa vibe, ikiwa mizuka tutafanya, lakini sio ndo target kubwa, yani kwamba bana mimi kila Jumapili Jumamosi nijisikie kwenye club, sio target.
Okay.
Target ni kwamba niweze kuwepo hata miaka 5, 10 mbele, watu wanaweza kuzungumza jina lako, watu wanaweza kuja kwenye kiota chako unachopiga, unajua.
Okay.